Fedha.
Tuvumiliane tu.
Hawezi kosa.
Kabidi mitihani mkoani. Hii timu ya elimu sekondari.
Wote.
Wote wako kule kwenye mitihani kwa sababu wako kama watatu tu ofisini.
Wengine wako hapa. Kwa nini tuwe na watumishi watatu?
Wa elimu sekondari. Ya ambao wana barua ndio walioko ndio hao. Kuna mkuu wa idara, kuna afisa elimu taaluma na SLO, si ndio?
Basi.
Kuna wengine wanaosaidia tu ambao wamewaomba kutoka mashuleni, wako nao kule wanafanya kazi ya kukabidhi mitihani.
Hii ofisi ya afisa elimu alishahama mjini Geita.
Hakuna ofisi yoyote mjini sasa hivi.
Kwa nini watu wanaitwa kwenda kufuata barua Geita?
Kama anawaita kwenda kufuata barua, labda kama kuna
Unataka nikuonyeshe? Unataka nikuonyeshe?
haina shida, inawezekana. Ndio nataka kusema kwamba kama anafanya hivyo basi huyo ndio anakuwa amekiuka utaratibu, lakini hatuna ofisi yoyote rasmi mjini.
Soma hapo.
Ya Mheshimiwa, tusaidie, idara ya sekondari haijatulia na haitambui kama Nzega ni makao makuu ya halmashauri. Kila mara wakuu wanatuita Geita hata kama ni kufuata barua.
Sasa nyinyi mnakaa hapa hamjui kama watu wajana au tuna halmashauri mbili, tuelewe kama tumegawanya mara mbili.
Basi mheshimiwa, nafikiri hilo tutalifuatilia, lakini huyu manake ni matatizo.
Sasa mwambie tu mkuu wako wa idara achague mawili, kuhamia au aombe ahame.
Aombe
Ahame. Kama hawezi kukaa huku, tujue hatuna DPLO. Si ndio? Hatuna afisa elimu wa sekondari.
Elimu ya sekondari. Yupo nani mkuu wa idara ya idara ya elimu?
Mweka hazina ndio, lakini
Mheshimiwa, karibu.
umeona watoto wanakuja. Yaani mimi mpaka kuja hapa na jana nilizungumza, nafahamu. Yaani wale watu wanaoteseka na hiyo ofisi wakiwakosa hapo wanakuja kwetu. Mimi sio afisa elimu, mimi sio afisa taaluma, mimi sio yoyote, mimi ni mbunge tu. Kuanza kujibu tena matatizo ya idara yenu mimi siwezi. Mtu ametoka huko kijijini huko Kaseme, anafika hapa anaambiwa huyu mtu yuko Geita au yuko Katoro. Ungekuwa ni wewe ndio una mshahara wa mwalimu, ungejisikiaje?
Vibaya.
Sasa kama nyie hamridhiki kuwa hapa, hasa nyie elimu ya msingi, tuseme tu kwamba elimu wameshindwa kuhamia Nzega, muhamie hata Katoro ili watu wajue sehemu moja ya kuwapata.
Mheshimiwa, naomba uniamini. Hata ukimpigia anajua.
Nikuulize tu kitu kimoja.
Eh.
Mimi sio kwamba tunabishana. Yaani hiki kitu ninakueleza tu, mimi hizi harakati sijaanza leo. Nina uwezo mkubwa mno wa kufanya hivi vitu. Jana nimeongea hapa, namwambia mkurugenzi na afisa utumishi, sio kwamba sielewi. Nimeamka leo saa 11 nilikuwa polini.
Sawa sawa.
Hata watumishi wote waliolala Geita najua, na gari walikoificha haisi najua. Nimemwambia ukitaka tutoke hapa nikupeleke. Mimi sio mtoto mdogo. Halafu hakuna sababu ya kugombana. Wewe kwa nini uko ofisini? Kwa nini mwingine awe mtu wa kutafutwa? Kwa nini? Tunaingia ofisi za watu tunakuta hamna mtumishi, milango imefungwa, watu wamejaa kwenye makorido. Mtu anatoka Nyaranzaje huko anatakiwa ahudumiwe, apande nauli tatu kurudi kwenye kituo chake cha kazi. Mpaka saa 10 hamna mtumishi. Sasa mimi nimepita hivi, umeona, wala uhitaji kwanza kunidanganya. Kule umesema watano wana kazi maalum, tuko 9. Humu unafika unaanza kubandika maneno mdomoni. Wewe kwa nini uko kazini unajua wajibu wako? Na hasa hii idara yako hii ya msingi unafurahia kuwa mwisho?
Hapana.
Yaani sisi tuwe tunajisoma kwenye magazeti shule, yani jimbo la wajinga. Unataka tuwe hivyo?
Hapana.
Halafu watu wanakula tu bata huko mitaani, mara Geita, mara wapi, hawaeleweki. Niliwaambia jana na nimezungumza, mimi na uwezo mkubwa sana wa kumtumbua mtu hata bila kufuata utaratibu hapa. Najua pa kuingia, najua mimi ni mbunge, naweza kuongea, si vizuri. Kwa waambie watu wafanye kazi. Mwalimu, yani uko ile ofisi ya mwalimu, hebu angalia hata wewe kwako pana kaka, hatuna mtu wa usafi ya ofisi.
Yupo, isipokuwa leo yule anayehusika kabisa yuko mafunzo Dar es Salaam. Yule mwingine
Wewe ni mkuu wa idara, sikiliza, wewe ni mkuu wa idara. Tuna walinzi, tuna wafanyakazi, ofisi nzima ni moja.
tumeshamwambia, anasema anamalizia kula anakuja.
Eti nyie walimu kweli mnakuwa tena kama mnasoma darasa la msingi, pachafu namna hiyo unafanya mtaugua TB.
Eh.
Wewe afisa michezo. Hivi kweli kama tuko uwanjani? Au nyewe mnalizika na hii hali?
Serikali ilijali maofisi kawekea vigae, au sio? Kweli hata kufagia.
Mwingine huyo hapa.
Eh? Hata kufagia tu afisa elimu hivi kweli ofisi yako kweli hivi. Sasa idara hii imefeli mno mno. Yaani mimi kwenye jimbo langu na shule ya wajinga Tanzania nzima imo. Hapo nitakaa nicheke kweli brother, dadangu?
Hapana.
Siwezi kucheka hata siku moja. Haya, twende.
Asante, karibuni.
Tumefanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za manispaa za ofisi ya halmashauri ya Geita, ambapo kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Magufuli, halmashauri ya Geita DC ilihamia hapa mwaka jana, mwaka huu mwezi wa 3 baada ya tamko la Mheshimiwa Rais. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana wananchi. Pamoja na kwamba hii ni ziara yangu ya kujitambulisha kama mbunge mpya, lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa kipindi hiki ambacho mimi nilikuwa kwenye harakati za uchaguzi, kwamba wananchi wamekuwa na sintofahamu. Halmashauri ilitangazwa imehamia Nzera, lakini watumishi hawakai Nzera. Kwa hiyo watu wakitoka vijijini huko mbali, wakifika hapa wanaambiwa mwingine yuko Geita, mwingine yuko Katoro. Yaani kumekuwa na sintofahamu, wananchi wamekuwa wakinipigia simu nyingi sana za kulalamika. Ndio maana nimeamua kuja leo mwenyewe kutembelea idara zote, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona mapungufu yaliyokuwepo. Watumishi wengi hawaishi hapa. Kwa hiyo kuna sintofahamu. Nimeingia kwa mfano ofisi ya afisa elimu sekondari na nimepata malalamiko makubwa sana. Yeye mpaka sasa amekaidi kuhama, anafanyia kazi yake Geita, kitu ambacho si sahihi, na watu wanaumia, wanaumizwa na kukosekana kwa hiyo huduma. Watumishi walioambiwa kuhamia Nzera ni lazima wahamie Nzera.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.